Kwa mara ya kwanza shirika la reli Tanzania TRC kikionyesha rasmi kichwa cha reli ya umeme kikitembea kwa mara ya kwanza Tanzania. Na mafunzo ya madereva yakiendelea kama mnavyoweza kuona wakipewa mafunzo mbalimbali kuhusiana na treni hii yanayotumia umeme. Kwa hiyo hatua na zoezi zima la ukamilishaji wa mradi huo wa treni la umeme basi zinafikia ukingoni, na kama unavyoona ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Odessa Electrical Installation, na mimi kama Odessa ni kazi yangu kukuletea ile miradi inayohusiana na umeme, na hii ni treni ambayo inatumia umeme. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mradi umeshafikia asilimia kadhaa kufika ukingoni. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri sana, na serikali yetu tunaiamini. Kwa hiyo katika sekta ya umeme pia tuna imani kwamba mambo yanaenda kukaa safi. Okay, hii ni Odessa Electrical Installation. Basi nikwambie kazi yangu mimi ni kukusogezea zile taarifa zote zinazohusiana na umeme. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment yako kwa chini.
Nataka kuwaeleza ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo katika mazingira hayo, ndugu zangu wana Kilosa na Watanzania, ukimwona mtu anazungumza kwamba nataka nitengeneze reli na treni ya kutumia umeme, wapo wengine waliniona ninaota mchana, lakini nilimwamini Mungu wangu, niliwaamini Watanzania, hasa Watanzania maskini, kwamba walikuwa pamoja na mimi na walikuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani yake ya uchaguzi. Ujenzi wa reli hii ambayo gharama yake ni zaidi ya trilioni 6.05, fedha zote hizi trilioni zimetolewa na Watanzania. Hawa makandarasi mnaowaona kutoka Uturuki na maconsultant na subcontractors wote wameajiriwa kwa fedha za Watanzania. Na hii ndiyo mimi inanifanya sisi Watanzania tuna wajibu wa kutembea kifua mbele. Tanzania sisi sio maskini. Hapa hakuna fedha hata ya kukopa. Ni keshi ikatoka hapa. Ukishatoa keshi huwezi ukajidai ndugu zangu. Ukitoa keshi hujidai. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tutembee kifua mbele. Mradi huu ni wa historia. Tunajenga kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora Dodoma. Na mradi wa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umeshakamilika kwa asilimia 82 mpaka jana. Kutoka Morogoro hadi Dodoma nao umeshakamilika kwa asilimia 32 kwa taarifa nilizonazo. Nampongeza sana contractor na consultant, kampuni ya kutoka Uturuki, kwa kazi kubwa na nzuri inayoifanya katika mradi huu.
Lakini kabla sijamaliza nikukumbushe kwamba Lifetime Store ndio wadhamini wetu na wamekujia na bidhaa mbalimbali kama unavyoweza kuona. Kuna PlayStation PS, kuna PS2, PS3, kuna 4, 5. Kwa hiyo unyama kama huo hapo, tazama PS kama hizi. Kwa hiyo hao ni Lifetime Store wamekujia na bidhaa mbalimbali. Angalia, kuna washing machine kama hizo hapo mnavyoweza kuziona, lakini pia kuna jezi za timu zozote, timu yote. Kwa hiyo jezi kali original zote zipo. Angalia unyama kama huu, umeona eh? Kwa hiyo wamekuja na product mbalimbali. Ni wewe tu kufika Kariakoo, na wanapatikana Kariakoo, basi waone Lifetime Store na wasiliana na namba hiyo hapo chini kwenye video. So epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store, ndio wadhamini wetu wa Odessa Electrical Installation. Oh yes.